Makocha huwa wanaajiriwa kwa ajili ya kuweza kufukuzwa. Lakini pia kuna kauli ambayo inasema ya kwamba timu inapofanya vizuri matokeo huwa ni ya wote, lakini timu inapokuwa inafanya vibaya matokeo huwa ni ya kocha peke yake. Kwa hiyo katika hiki ambacho kimeweza kutokea siku ya juzi kwa Simba Sports Club kufungwa kwa idadi ya magoli 5-1 dhidi ya watani wao ya jadi, nadhani ndiyo sababu ya msingi ambayo imeweza kuwapelekea Simba kuweza kufanya maamuzi haya ambayo wameweza kuyafanya katika siku ya leo. Kwa hiyo kwa kocha Robertinho ameenda kudhihirisha, ama Simba wenyewe wameenda kudhihirisha huo msemo wa kwamba makocha huwa wanaajiriwa kwa lengo la kuweza kufukuzwa.
Sawa. Bana, moja kwa moja kwa sasa twende tukapate mazungumzo yaliyofanyika kule jijini Dar es Salaam mara baada ya kocha Robertinho kutimuliwa na mashabiki wa Simba wametema cheche zao. Twende tukawasikie kile ambacho amezungumza mara baada ya Simba kuachana na kocha mkuu Robertinho.
Asante sana, asante sana, nawapata vizuri kapu la michezo ZBC huko Zanzibar. Kwa hapa jijini Dar es Salaam hali ni shwari mara baada ya kichapo cha timu ya Simba cha mabao 5-1 walichokipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo juzi. Hali imeonekana kurejea na kuwa shwari mara baada ya klabu hiyo kutangaza rasmi kuachana na aliyekuwa kocha mkuu Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho. Tumetembea katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kuweza kukusanya maoni ya mashabiki mbalimbali na wanachama wa timu ya Simba, na haya ndiyo wanayoeleza kuelekea mwelekeo wa timu yao sasa na uongozi mzima wa timu ya Simba kuwafukuzisha kocha wa viungo na kocha mkuu wa timu hiyo. Hapa wanaeleza.
Mimi naitwa Atanas Yakobo Kausha. Mimi kwanza ni kama mwanachama wa Simba ambaye nahudhuria vikao na mikutano nahudhuria. Kuelekea mchezo wa Simba na Yanga, nadhani viongozi kama ni jambo la sahihi la kocha kuondoka, wamefanya jambo sahihi zaidi, kwa sababu hata angelikuwa kocha ni mzuri kwamba ametuwezesha na ni mzuri anacheza mpira, lakini kwa kiwango cha tulichopigwa na Yanga ni kiwango kikubwa, na kimpira lazima aondoke kocha ili ionekane tujipange, tuanze kama tunaanza upya. Si kwamba kocha atakuwa mbaya ni nini, lakini ili turudi ni lazima kocha pale. Ndio maana timu nyingi zinakuwa zinatoa baada ya matukio makocha huwa wanaondolewa, sio kwa ubaya wao, hapana. Ile tukio limetushtua. Kwa hiyo tutakuwa na hofu endapo atakuwa anaendelea kocha kuwepo, tutakuwa na hofu kwa kama wanachama, watakuwa na hofu wapenzi, kila tunapokwenda tutakuwa bado tunakuwa na mashaka na kocha wetu. Kwa hiyo viongozi kama kufikia hatua hiyo ni jambo la sahihi kabisa, tuendelee kujipanga. Na kwa wachezaji pia, wachezaji kama wachezaji tunawaamini, tumewaamini, ndio maana wanachezea Simba na wamekuja kwa mikataba ambayo wameridhia viongozi kuingia mikataba na wachezaji. Pili, mchezaji unakula mshahara wako vizuri, kwa nini utekelezi yale maagizo ambayo ya kocha aiza au kuwatekelezea wanachama? Watu wanalipa viingilio, watu wanapoteza maisha, watu wanatoka mikoani wanakuja kuangalia mpira. Wewe kwa nini utendi haki? Kama ni kweli unacheza chini ya kiwango timu nzima, basi kwa nini Kibu? Kwa nini watu wanamtaja Kibu? Watu wanaona kuna baadhi wamekaa majukwani wamecheza mpira kwa kiwango kikubwa, kuna watu wamecheza kiwango mpira kwa kiwango kikubwa, lakini hawajafikia lengo walizofikia wao. Lakini watu wamecheza mipira, kosa tunalijua pale mchezaji karuzi tunajua, lakini sio wachezaji 11. Kwa nini tunamzungumzia Kibu? Kibu alikuwa anaonekana anashuka, anajituma, anafanya kila kitu, kafanya kila jambo, kaenda kaumizwa na kipa wa Yanga, katoka nje ya 18, kapiga mikasi, Kibu kaumia, hana tatizo. Kwa nini tunasema wachezaji wanaonekana wazito, wanaonekana wavivu wa kukaba, wanaonekana washuki, hawapandi mashambulizi, yani hakuna, mabeki wanazuia, mwisho wake wanakata pumzi, wanapotea. Kwa hiyo hili jambo wachezaji nao wakae wajiangalie kwamba kwa nini wale wa Misri tunaenda kushambulia, kwa nini tulivyoenda Zambia timu unaiona inashambulia, hata tungefungwa ingekuwa tuna matatizo na nani, timu inashambulia, hapa kuna shida gani? Tunaomba wachezaji wakae pamoja na viongozi wakae wajitathmini, waangalie kuna vitu gani vitatokea katika wachezaji, aidha kwa viongozi wenyewe ndani waangalie, wanaumiza watu bwana, watu wanafariki, watu wanapata majeruhi, watu wanalala hospitali. Watu mitaani hatutembei vizuri, yani inabidi ulivumilie, sivyo mnaweza mkaingiliana watu mkapigana pasipo sababu, ni soka tu. Kwa hiyo wafikie hatua wachezaji wajitambue. Tutafukuza kocha kimfano, ataondoka kocha. Je, wale wachezaji nao watatuambia nini baada ya kocha kuondolewa? Timu mwanzo ilikuwa inatembea vizuri, lakini kwa mimi jinsi ilivyokuwa naiona timu ili iwe na uhuru, mabeki wapande, wasaidiane, wakabe kwa uhuru. Kwanza kipa wetu ni kipa mzuri, lakini amekaa muda mrefu bila kucheza.
Kwa hiyo katika na wale wachezaji waliokuwepo ni wageni, kwa hiyo wamekosa ule uelewano wa kuingia. Afadhali mtoto yule alisalimu. Lakini naona pia Mwenyezi Mungu kaepusha, kwa sababu angekuwa alisalimu pale tungempoteza yule kijana. Maana yake angepigwa zile tano, wasingekuwa na uaminifu na watu tena. Kwa hiyo kitendo kile pia mimi naona afadhali tumepigwa na kipa yetu ambaye tunamwamini, haina tatizo. Lakini nadhani kule mbele kulikuwa na mapungufu, mpira ilikuwa ikai. Mpira lazima kule mbele utembee, uende uwatishe mabeki wasipande. Lakini sasa kwa sasa wachezaji wa mabeki sasa ikafika mahali kwa hakuna kinachofanyika, wanakuwa wanakuja tu. Kwa hiyo beki pale utaunda utailaumu. Mpira ulikuwa hautulii mbele. Sasa Yanga alikuwa na utulivu, mabeki wana utulivu, forward zina utulivu. Kwa hiyo lazima tufungwe. Ni mpira lakini nadhani ni mpira, lakini katika mpira tuwatasimi, tuangalie kwamba tutapangaje timu kwa hapo tunapoenda sasa hivi.
Mimi naitwa Alidi Shemdwe. Kwa uamuzi waliochukua uongozi wa Simba kumuondoa kocha huyu, mimi nimefurahi sana. Nimeridhika sana kuondoka kwa huyo kocha, kwa sababu kwa Yanga hii jinsi juzi alivyokuwa anacheza na tulivyokuwa tunaangalia timu yetu inavyocheza, kama tungerudiana nao tena wa jamaa na kocha huyu tungefungwa hata goli 10. Kwa hiyo nimefurahi sana kuondoka kwa kocha huyu. Yaani wachezaji wetu wa Simba walisharidhika, ni sio kwa yaani wamesharidhika. Kama ukimwangalia kina Inonga, wakina Chama wote ni wachezaji ambao wameshacheza si na Al Ahly na kina nani. Kwa hiyo mechi walichukulia kama mechi ya kawaida tu. Na kati siku tunataka tupate matokeo mechi hapa. Wao wanacheza na Chama, akimwangalia Chama mbele wanaocheza, hata akitolewa mashabiki watafanya nini? Watamkatalia kwa sababu ishacheza na Wydad, kashacheza na Al Ahly, anajiona yeye kama kwenye timu. Kuna wachezaji wengine pale Simba huko wakurudi wakata benchi, watoto wadogo wacheze. Simba wamemsajili wachezaji kibao hao akina kuna akina Duchu hawaonekani walipo, Israel Mwenda hawaonekani walipo, kila kukicha Chama Inonga, Chama Inonga. Kwa mimi naona timu imefeli katika wachezaji ambao wanacheza mazoea, hata kama ni kuchoka, labda kama wanacheza mechi kubwa hizi za AFL, lakini hii mechi ilikuwa hakutuonyesha kitu ya Simba tukiona Simba yenyewe. Sababu tunafunga goli 5 kipindi hichi ambacho Simba inajulikana huko, mpaka rais wa FIFA amekuja hapa, akina mzee Wenger anakuja hapa. Huko zamani tukifunga goli 5 anaangalia nani mpira. Sasa hivi akina Infantino anatoka Ulaya anakuja kuiangalia Simba. Leo inafunga goli 5 inaonekana sehemu kibao Simba wanatuvunjia heshima. Mimi juzi sijakula kitu chochote, mimi nimeondoka taifa mpaka nyumbani chakula sikisikii. Kwa hiyo kocha kuondoka, kocha huyu Robertinho huyu, mimi roho yangu imeridhika. Kuna wachezaji wa kucheza Simba, sio hizo logo ya Simba unajua hata mimi japo ni mabeki zetu, lakini mabeki kama Inonga, mimi mpira nauona, mpira unakuja, anatula si ni Max yule, anatisha kama anataka kupiga, anatisha kama anataka kupiga. Sio nataka matokeo mechi kubwa kama ile. Wao bado anatuletea masiala masiala ile pale. Si mpaka leo hatujaridhika ujue na matokeo yaliyotokea ya goli 5.
Kwa majina naitwa Constantine Dafa. Nipo hapa Posta kama mnavyoona mazingira. Nafikiri mnakuwa mnataka kuona namna gani maamuzi ya uongozi wa Simba waliofanya kwa kumuondoa kocha, si ndio manake? Kusema kweli bwana, duniani kote dabi ina heshima yake. Hatukatai kwamba kufungwa ni kitu cha ajabu, hapana, lakini inategemea umefungwa magoli mangapi. Kwa kufungwa goli 5 tena kwenye mechi ambayo ni dabi, kwa kweli hata klabu za Ulaya pia zenyewe yaani hawazikubali kabisa. Yani tunaonaga hata makocha wengine wanakuta amepigwa kwenye dabi magoli mengi, huwa hapotezagi muda, wanamtoa. Kwa ni jambo la kawaida. Lakini kwa upande mwingine pia kwa kumleta Matola kurudi kwenye timu kama kocha, nafikiri ni nzuri sana, kwa sababu kwenye falsafa ya mpira bwana, tunaona ukiangalia kwenye vilabu hata vya Ulaya, wale ambao walikuwa wachezaji wa zile timu wakaja kuwa makocha wanafanyaga vizuri sana, kwa sababu anakuwa anaifahamu vizuri falsafa ya timu na anajua wapi alipotoka, wapi wanapotakiwa kwenda. Ni jambo zuri sana. Na kwa kipindi hiki kwa kumfanya kocha yule wa makipa kushikilia timu kwa muda, hilo nalo pia alikwepeki, kwa sababu ni lazima timu iwepo na kocha ambaye atakuwepo kama mkuu wa nini wa klabu kwa muda ule. Kwa hiyo tuendelee tu kuangalia maamuzi atakayofanya, kama ataleta kocha mwingine ama ataleta ambaye alikuwepo kwenye benchi la ufundi akapandishwa kuwa kocha mkuu, pia nao ni nzuri. Lakini kwa kocha huyu alivyofanyiwa kwa kutolewa kwenye klabu, mimi naona ni vizuri tu, ni jambo la kawaida tu. Dabi na heshima yake.
Ya dabi na heshima yake, tung'ang'ania hapo, dabi na heshima yake. Huwezi ukafunga goli nyingi afu watu wakakuangalia, lazima uachie nafasi.
Mwalimu kwa uongozi mzima wa Simba kumfukuza mwalimu Robertinho na mwalimu wa viungo, mimi naona ni sahihi, kwa sababu saizi wachezaji wa Simba wengi wamekosa fitness. Wewe mchezaji kama mechi iliyopita ya juzi hapa Simba na Yanga, Kapombe Max Nzengeli anaenda anapiga na mguu wa kushoto upande wake, Aziz Ki anasogea anapiga shona. Sisi tunaona sawa. Kwa mimi naona mtazamo wangu ni sawa, kwa sababu wachezaji saizi wamekosa fitness. Mwalimu pia amekuwa anatupangia kikosi ambacho hatukielewi, kwa sababu unaona kabisa kwamba Manula ana muda mrefu hajacheza mechi hata moja toka msimu umeanza, alafu unaenda kumpanga game ngumu kama ile pale, unategemea nini? Lazima tupate matokeo ambayo yanakuwa ni dhaifu, kwa sababu unaenda kumpanga mtu ambaye hana fitness. Umeona ametoka majeruhi muda mrefu, umeona. Alafu pia kwa Simba kuna mapungufu mengi sana ambayo inatakiwa kama uongozi wa Simba lazima warekebishe. Simba kuna watu wengi ambao wameshacheza muda mrefu, wameshachoka. Mtu wa kwanza Kapombe, Shabalala, Boko, wamemleta Onana, lakini Onana hatuwezi yani hatujaona umuhimu wake pale Simba anafanya nini, kwa sababu ni mtu ambaye sio mkabaji, hana fitness, ni mchezaji ambaye hana nguvu. Kwa mimi naona kabisa kwamba Simba ili tufike pale tunapopataka, ili tuweze kufika tunapopahitaji, kwamba labda tunahitaji kuchukua kikombe, umeona msimu huu hapa lazima kuna marekebisho makubwa sana ambayo tuyafanye, lakini bila hivyo hatuwezi kufika. Ile ni Simba yetu na sisi tunaipenda Simba na sisi tunafurahia na uongozi, lakini uongozi inatakiwa utambue kwamba sisi ndio tunaumia kuliko wao. Wao wanatoa pesa na kukubali kwamba bwana mechi tumepoteza, lakini sisi huku mtaani ndio ambao tunakuwa tunaumia kutokana kwamba sisi ndio mashabiki na sisi ndio tunajua utani wetu huku nje. Hata nikifungwa na timu ndogo lazima mpinzani ataanalia, lazima atashangilia, kwa sababu nimepoteza pointi tatu muhimu ambazo zilikuwa zinanifanya mimi kuwa na aggregate ya karibia ya pointi 6 na Yanga, lakini saizi Yanga nimekuwa naye sawa. Inauma sana.
Kwa kipindi hiki chote cha mpito ambacho klabu hiyo inasubiri kupata kocha mkuu, kocha ambaye atasimamia timu kwa kipindi hicho itaongozwa na Daniel Cadena Ledesma ambaye alikuwa kocha wa magolikipa kwa kipindi hiko, na kocha ambaye atakayekuwa anamsaidia ni Suleimani Matola. Nini sasa wanasema mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba kuhusu ujio wa makocha hawa wawili ambao wataisaidia timu ya Simba? Je, wataivusha kwa kipindi hiki kilichobaki ama bado hali itaendelea kuwa si shwari katika klabu hile?
Simba kwa sasa hivi bado itaendelea kulegalega tu, sababu kwa ukubwa uliokuwa nao Simba sio ya kufundishwa na Selemani Matola au na huyo kocha mwingine ambaye anachukua hizo nafasi. Kwa ukubwa wa Simba sio kwa makocha hao. Bado sisi tunaendelea kunani, tunaendelea kupata tabu sana kwa makocha wanaotuletea. Kwa sababu Simba kwa jinsi ilivyo na ukubwa uliokuwepo nao, tena unarudisha tena kwa Matola tena. Mimi ni bado sijaielewa hiyo kwamba wanachotafutia viongozi wanatafutia kitu gani sasa? Kama hata kama ni kwa muda, wapo watu wa kukaa kwa muda hiyo wa kufundisha hiyo Simba. Kila saa arudi Matola tu. Kila saa akienda huko anarudi huyo huyo tu. Kwa hiyo ipo haja sasa hivi kutoka makocha wakubwa ambao wanatakiwa kufundisha timu ya Simba. Huyu Matola karudi Simba mara kibao tu, akienda Lipuli anarudi Simba, akienda huko anarudi tena Simba. Waende wakafundisha timu nyingine huko, sisi yaani tuwaonee huko. Lakini alivyotoka Simba sijamuona mimi Matola, sasa siwezi kuzungumza kwa sababu hata alivyoondoka huko Simba sijaona kama kuna timu nyingine alikuwa anafundisha, nilikuwa sijamuona kokote. Sasa tunarudishiwa tena Matola huyo huyo tena. Sio mbaya, lakini kwa Simba ilivyo sio kufundishwa na wachezaji na makocha hapa hapa kwetu.
Kipindi ambapo natoa tu mfano, kipindi ambapo Ronaldo anatoka Manchester kwenda Real Madrid, ilimchukua muda fulani sana kukopi na nini na falsafa ya timu, lakini baadaye akarudi na akaonekana makali yake. Sasa kwa Afrika na pia kuna mawili, unaweza kukuta kweli mchezaji kipindi yupo kwenye timu ile kule yupo bora zaidi kutokana na falsafa ile klabu. Kwa hiyo akaja klabu nyingine, akakutana na falsafa nyingine akashindwa kukopi mazingira. Kwa hiyo nao pia kuna mawili, aidha kumvumilia mchezaji, na pia mchezaji naye pia anatakiwa pia atambue kwamba ametoka katika mazingira tofauti anakuja kwingine, atakiwa aonyeshe jitihada, yaani aonyeshe jitihada, ajitume zaidi, ajue kwamba alikotoka kule na alipo ni sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo jitihada ni ya msingi sana. Kwa uongozi wa Simba cha msingi wanachotakiwa kufanya, maneno mengi hapo sana mtaani. Watu wanasema klabu imefanya usajili wa pesa nyingi sana kubwa, lakini Kilichowekwa na kinachotokea ni vitu viwili tofauti. Sasa kama kuna danganya danganya ama kuna ujanja ujanja ambao unafanyika katika kipindi cha scouting, nafikiri swala lifikie mwisho sana. Simba imekuwa klabu kubwa sana, ni brandi kubwa sana, si Afrika hadi dunia hapa wanaitambua Simba. Kwa hiyo tukiacha ile ujanja ujanja kwenye scouting, tukafanya scouting ya kweli, viongozi wafanye scouting ya kweli, wakapata wachezaji ambao wanaendana na thamani ya pesa ambayo usajili, hiyo itasaidia sana. Tuame huku kwenye ujanja ujanja, twende kwenye uhalisia zaidi.
Mimi nadhani katika kocha ambaye alikuwa namkubali na namfuatilia toka akiwa na kina Ramadhani Singano, kina Siseme, kina Mkude, kina wachezaji wengi sana ambao wamewazalisha Matola. Matola timu iko rohoni kwake, yani maana yake kwamba timu anaijua, ana uwezo kuongea na wachezaji na mpira anaufundisha vizuri na yuko vizuri. Yani pale hawajaferi kwa Matola. Matola ni yani Matola ukiachia Matola na Jamhuri, hawa watu ndio wenye timu yao. Jamhuri Kihwelo na Matola ndio wenye timu, na Matola ni kocha mzuri na kaucheza mpira. Kwa hiyo hata kwenye tatizo anao uwezo wa kuwaambia wachezaji, jamani, hapa tunaferi bwana, hapa tunafanyaje, hapo umekosea, tushambulie vipi, tuiokoe vipi timu. Lakini sasa yule mzungu ana Kireno, Kibrazili, mpaka uwakamate hao kina na Kifaransa, wachezaji utawaita uongee kivipi? Au yani Matola amefanya jambo la maana kumrudisha. Matola ni mchezaji mzuri sana. Na pia Matola yani kule kwa timu ya watoto ndio tulikuwa tumeshalenga. Sasa tena tunaanza kwenda kuyumba tena pia naona sasa. Maana yake tunapomtoa tena Matola kwenye timu ya watoto kwa leta huku da, mimi naona kama tunaenda kufeli tena. Yaani Matola ni yani alivyotoka toka siku ile Simba Day nikajua atatoka na jambo fulani zuri. Sasa tunamngoa tena tunamrudisha huku, yani tunafeli tunarudi. Yani sielewi inakuwaje. Basi kama ameamua hivyo kwa sababu anatafuta kocha, lakini Matola ni mtu ambaye amepointi vizuri na ni kocha ambaye atatusaidia. Yaani Matola hajaferi kabisa. Matola kocha mzuri sana.
Kwa Matola hapana, hawezi kuivusha Simba. Umeona? Kwa maono yangu mimi labda timu angekabidhiwa Mgunda. Umeona? Mgunda kwa sababu ni mtu ambaye baada ya kuondoka Kishingo tulikuwepo na Mgunda ambapo alileta slogan ya boli litembee, tukampa jina la Guardiola mnene kwa sababu alionyesha kile kitu ambacho sisi tulikuwa tunatamani kukiona. Kwa hiyo ndo maoni yangu. Kwa Mgunda ni sawa, lakini kwa kocha huyo mwingine alobaki saizi, kocha wa pili, bado, kwa sababu alikuwepo toka muda mrefu na hakuweza kufanya chochote. Kwa nini leo hiyo muamini? Kwa nini wasimwamini Mgunda ambaye at least alileta vitu ambavyo tuliviona?
Bila shaka umepata kuwasikia mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba kueleza juu ya kuondoka kwa kocha wao na ujio wa kocha mpya, ambapo kocha ambaye ana uzoefu Suleiman Matola amerejea tena kikosini na kuinoa timu hiyo ya klabu ya Simba. Je, tutaona matofauti ama timu ya Simba itabaki pale ilipo? Hayo ni maswali ambayo mimi na wewe tunajiuliza, mpenzi mtazamaji. Basi mimi sina la ziada kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Ulikuwa nami Mohamed Sukuzi, mpaka wakati wengine niwarudishe studio Kapu la Michezo huko Zanzibar.
Asante sana Mohamed Sikuzi, tutafanya biashara. Suti hiyo nimeikubali, tutazungumza bwana. Rafiki yetu huyo na mfanyakazi mwenzetu Mohamed Sikuzi kutoka kule upande wa jijini Dar es Salaam, ambapo baada tu ya kuona mambo yamekuwa mambo, akafuata mashabiki.
Yanazungumzika.
Kazi kubwa, kazi nzuri ambayo amefanya, tumpongeze. Najua hizi story kwa muda ambao zimezuka na muda ambao
Yeah, na mpaka kupatikana.
amefanya hayo majukumu, tumpongeze kweli kweli, amepambana na tupo naye, tutaendelea kuwa naye Mohamed Sikuzi. Lakini amesema pale kuna maswali mengi anajiuliza, lakini nimwambie hata sisi watu wa Kapu la Michezo sijui itakuwaje, lakini
Si tunajiuliza hivyo hivyo. Yaje, we will be there.
bwana, kwa sasa Simba mara baada ya kumtimua Oliveira Robertinho ipo chini ya kocha Daniel Cadena pamoja na Suleiman Matola.
Tola.
Cadena alikuwa ni kocha wa magolkipa, lakini bwana, hili panga la Robertinho alikuwa peke yake, hata kocha wa viungo Hakitegemana naye kadhalika amepewa mkono wa kwaheri, na kwa sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea na harakati na za chini kabisa. Bwana, kuna mambo makubwa yatazuka leo hii bwana, tuwe macho sana kupitia mitandao. Kuna taarifa ya kwamba ule mchezo wa Simba na Yanga kuna wachezaji walihujumu, kwa hiyo tusubiri kuja kuona waliwa.
Waliwahujumu mnyama.